MZIZE ameanza kujoin na wenzake kikosini, bado hajarejea kwenye squad tumuone kama tulivyomzoea. Tunafahamu ubora wake kwenye nafasi ya mwisho. Kuna Depu, kuna Dube. Kwa jinsi ambavyo Depu anakuja na tunavyomuona Kawaka, Dube anaendelea alipoishia, tutegemea akiingia kwenye mfumo wa kikosi cha mwalimu kwamba muda wowote anatumika kama hao wengine. Tutegemee kumuona MZIZE hana mpinzani au kuna namna inaweza ikamwathiri MZIZE kwa namna moja ama nyingine?
Hii swali la kwangu la Joktan.
Wewe jibu pia.
Ah, mimi eh? Okay. MZIZE akija usitegemee kucheza kama striker juu.
Okay.
Sababu MZIZE bado energy yake, mwili wake, yani umri wake nazungumzia, unamuwasha kutembea maeneo mengi ya uwanja.
Ndio.
Kwa hiyo ukimweka namba 9 unamfunga.
Okay.
Umenielewa? Ndio maana mechi nyingi ambazo Young Africa amecheza na alikuwa kwenye kiwango bora, MZIZE alikuwa ni bora sana akitokea pembeni, nafasi ya kushoto kule, si ndio?
Okay. Ndio.
Kwa sababu ana energy, anakimbia, ana striker, yani ni mtu wa design hiyo. Anaweza sio na chenga nyingi sana, lakini ile energy ambayo yuko nayo ndio moja kumuona eti Dube ameanzia benchi, MZIZE kaanza.
Ndio.
Ni mara chache sana na ni mechi ambazo labda sijui zinakuwaje, lakini ukiwa hauna striker kabisa, ukiwa hauna striker kabisa, utabidi umtumie MZIZE kama namba 9.
Ala. Mara chache sana. Okay. Ndio. Kabisa. Okay.
Lakini kama Depu yupo, Dube yupo, MZIZE mpe nafasi ya kutembeza maeneo mengi ya uwanja.
Ndio.
Ni kitu ambacho kinaweza.
Allah.
Kwa hiyo Young Africa akirejea huyu MZIZE kwenye ubora wake ambao tumeuzoea, utegemee kuona bato la nafasi wakina Maxi, wakina Allan Okello.
Ndio.
Hao hizo nafasi hizo. Labda mmoja ajispecialize, labda mwalimu mwenyewe ama sasa mfumo wangu mimi lazima nitumie mtu awe na sifa za namba 10 kabisa. Na atajaribu kumswitch labda Allan Okello, bana nataka nikuone kwenye shimo la namba 10, si ndio? Wewe toka huku kushoto. Nataka nikuone hapa katikati ucheze hapa.
Ndio.
Umenielewa? Anaweza kafanya hicho kitu. Lakini kama striker wapo au kama striker hakuna, utegemee MZIZE anakaa pale juu.
Ndio.
Ni sawa na Simba Sports. Simba Sports kama hakuna striker kabisa, mwalimu anaopt kumtumia Kibu kama namba 9.
Allah.
Sio, unanielewa vizuri?
Nakupata vizuri.
Lakini kama striker yupo, mwalimu anaona kwamba huyu Kibu sababu ana energy, anakaba, anafanya nini, nimtumie pembeni awe kama kiungo mshambuliaji.
Ndio.
Kwa hiyo MZIZE ana sifa zote mbili, kama striker na kama kiungo mshambuliaji.
Ndio. Allah.
Kwa hiyo akija anaongeza width, upana wa kikosi cha Young Africa kwenye maeneo mengi ya uwanja.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza kumtumia unavyotaka wewe.
Sasa.